Sio kanisa tu. Kanisa sio kuchukua mawe na kujenga tu jengo. Kanisa inafaa kuwa ni mahali anga ya kiroho yake ni tofauti kabisa, ya kwamba mtu anaweza kuingia pale akiwa amegandamizwa anaanza kufunguliwa, akiwa alikuwa mateka minyororo inaanza kukatika, kwa sababu ameingia eneo ambayo imewekwa wakfu, na wenye waliojenga jengo la kimwili walikuwa na hekima ya kiroho. Hawakujenga tu jengo la kimwili, wamejenga jengo la kiroho. Kanisa ni mahali ambapo hakufai tu kuwa na shemanzi na wazee wa kanisa na mchungaji, kunafaa kuwe na malaika wanaohudumu mahali pale. Watu wakiingia, malaika wanajua huyu ameingia, ako na kansa, ako na kifua kikuu, ako na ukimwi. Wakati neno la Bwana linahubiriwa, wale malaika wanaanza kulifanyisha kazi lile neno, na wale mateka waliofungwa wanaanza kufunguliwa. Hey! Tunatangaza leo katika mlima huu ya kwamba mlima huu utakuwa na anga ambayo ni ya tofauti, ambapo mbingu zitakuwa wazi. Hey! Ninaharibu kila anga kanisi iliyozuilia ukombozi wako, iliyozuilia ushujaa wako. Gideoni akaambiwa wewe ni shujaa yako ambayo haina unafiki, ilikuwa ndani ya nyanya yako, ilikuwa ndani ya mama yako, na sasa iko ndani yako. Na mimi nikajiuliza, nyanya yangu alikuwa na nini? Nikasoma Waibrania 7:9 ya kwamba inaweza kusemwa ya kwamba Lawi achukuae fungu la kumi, ya kwamba alitoa fungu la kumi wakati Abraham alitoa fungu la kumi. Lawi hakuwa mtoto wa Ibrahimu. Mtoto wa Ibrahimu ni Isaka. Mtoto wa Isaka ni nani? Yakobo. Lawi ni mtoto wa Yakobo. Kwa hivyo Lawi angemuita Ibrahimu hata sio babu, ni baba wa babu. Lakini Biblia inasema ya kwamba inaweza kusemwa ya kwamba Lawi alitoa fungu la kumi. Biblia inasema vizuri Waebrania 7:9 kwamba kwa sababu alikuwa katika mifupa. Na siku ya leo tumekuja kuinua madhabahu ya mlima wako, mlima ambao utaharibu sitara katika mji wa Dodoma, katika taifa la Tanzania. Neno lako limetuambia katika mlima wako sitara litaharibiwa. I declare from this mountain the covering of darkness over Dodoma, over Tanzania, over Africa. The covering of darkness will be destroyed from this mountain in the name of Jesus. Hey! Kila babo shanda rababosi. Hey. Hata kama hakuna jengo, Yakobo aliita Betheli nyumba ya Bwana wakati hakukuwa na jengo. Leo tunatangaza ya kwamba hii ni nyumba ya Bwana, huu ni mlima wa Bwana na mbingu ziko wazi. Tunatangaza kufunguliwa kwa huu mlima wa Betheli siku ya leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.